Mbona umeleta panty?
Si ni kazawadi tu nataka kumsurprise nayo.
Na mbona umeleta ya red? Kwani unajua mpaka size yake?
Nilikuwa nataka ni make unique surprise.
Unique what? Unique nini?
Unique.
Unique panty. Panty ndio kitu unique.
Uko sure hii panty ni mpya hiyo?
Eh, ni mpya.
Ni mpya.
Eh, si unaona hata iko na nini?
Mbona mkaa kama hapo na idea ya kuleta panty hapa?
Unataka tukue mabibi wawili?
Evalyne,
Unafanya kazi gani kwanza? Ndo uweze kumaintain mabibi wawili, unafanya kazi gani? Pesa yenye nimekuwa nikikutumia ndo ulimanage kuweka huyu mwanamke? Abu ana huyu, sasa huyu mtu umekuwa ukimlisha na pesa yangu.
Okay, kivyangu mimi venye na ningependelea Evalyne arudi kwa maisha yangu.
Ati Evalyne akuje arudi kwa maisha yako.
Yeah. Yeah, juu kwa maisha yangu amekuwa mtu wa muhimu sana. Ameact part kubwa kwa life yangu. So na hii yote nimefanya, najua ni the work of the devil. But sasa mwanaume huwezi, bibi hawezi enda nje miaka 4. Alafu kuna kwa nyanya, kuna magonjwa. So nikaamua kucome na idea moja, tafute mtu mwenye atanisikilia kwa hizo nini miaka 4. Nilikuwa nimechukua Lucy, sikuwa na expect kama itafikia hapa. Juu Lucy nimemchukua like kama side chick, tukadate kidogo kidogo, akakuja kwangu, anakuja akienda, anakuja akienda. So hii kwenda anatumia nauli, so ikakuwa ni hard sometimes, sometimes analala, hakuna fare. So ikabidi kamwambia acha tu stay tu.
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming for the first time, then naomba make sure you subscribe, and for those who are coming back, nawaambia I love you so much. So muliona tulikuwa airport. Muliona vile kulichacha, so hivi nakuwa na expect kwamba mtu wake hapa anaweza kuja na mtu wake mwingine. Yaani ile kitu unasemanga kumbe unapenda mtu na mtu anapenda mtu mwingine aliyependwa na mtu mwingine. So hiyo kitu ilifanyika. So nimejaribu kutafuta huyu muungwana anaitwa Derrick, nimetafuta na Lucy hapa. Yaani aweze kutuambia mbona kafanya hivyo. Sababu unajua msichana ametoka huko, amejaribu amefika, anataka kusurprise mtu wake, hata sijui alikuwa na mabagi huko, kuna vitu alikuwa amebeba. So bro, ni kama umemiss vitu mingi sana. So and before tuende into nerves kwanza, wacha kwanza jue kila mtu anashindaje. So unashindaje Derrick?
Ah, niko fresh, nashukuru Mungu
Uko fiti kabisa?
kabisa, niko poa kabisa.
Wewe Lucy uko aje?
Fiti, niko poa. Yeah.
Unaridhika kila kitu uko sawa kabisa?
Niko sawa. Yeah.
Unaendanga kanisa?
Yeah.
Ah, ni sawa. So bro, unajua unaweza kuwa umemiss vitu mingi sana. So unajua huyu msichana alifika, ni kama alikuwa na vitu mingi sana, alikuwa amekuletea kama surprise. Lakini sasa umemletea surprise ingine ya mtu sasa. Alafu umeleta panty kule, niliona mlikuwa na maji. So hiyo ilikuwa idea ya nani hapa?
Idea nimecome nayo juu tulikuwa tunataka ikuwe like unique surprise. Yeah.
So wewe ndio ulikam na idea ukasema ya kwamba wacha Lucy tubuy nini nini tuchukulie Evalyne.
Yeah, nimekuja na hiyo unique hiyo idea, nikamwambia pia akaitika. So venye amekubali nikaona iko sawa. Angepinga ningeona haiko sawa. Yeah.
So mlikubaliana kutoka kwa nyumba mkasema ya kwamba wacha tuchukue hii panty, tuchukue na hii maji kama surprise.
Ni kitu tulikuwa tumeongea tukaagree, so tukaamua tufanye hivyo venye tulifanya the other day kwa airport. Yeah.
Na nikuulize huyu Lucy hapa. Hii maji ulikuwa nayo, ulikuwa unasisitiza sana sana Evalyne akunywe. Hiyo maji ilikuwa na maana gani?
Si ilikuwa ya baraka.
Maji ilikuwa ya baraka.
Yeah.
Uko sure? Mbona kama sasa maji ilikuwa ya baraka, mbona hukutaka kukunywa kwanza? Si niliona nyinyi mkikataa kukunywa kabisa.
Hapana, ilikuwa yake.
Ilikuwa yake na mbona ilikuwa nusu?
Si ilikuwa tu ya baraka. Yeah.
Ilikuwa tu ya baraka. So hata tusiendelee kuuliza, ilikuwa ya baraka. So hizo baraka wewe hukuwa unazitaka?
Tulikuwa tubariki Evalyne.
Ilikuwa tubariki huyo Eva.
Ulikuwa mnataka kubariki Evalyne?
Yeah.
So wewe umeridhika, unasema ya kwamba Evalyne wacha kuwe bibi wa kwanza, wewe ukuwe wa pili tu. Umekubali ukasema hivyo, wacha sasa wewe ukuwe wa pili.
Yeah.
Uko sawa na hiyo decision?
Yeah.
Hakuna mtu amekuforce kufanya hivyo?
Hapana. Niko sawa. Yeah.
So nilisikia tena Derrick akisema mmekuwa mkifanya mapenzi lakini mnatumia protection.
Hamtaki mpate mtoto. So mlikuwa mnataka kungoja Evalyne afike ndo muongee. Hiyo kitu Derrick amekuambia?
Yeah.
So alikuwa anakuambia msipate mtoto, hukumuuliza mbona?
Sikuwa namuuliza.
Huku namuuliza ati mbona anakuambia mfanye maybe hiyo maneno na protection?
Hapana. Yeah.
So mlipanga, ni kitu mlipanga mkaelewana, si ndio?
Mm. Yeah.
Na Derrick, sasa unajua huyu msichana vile ulikuwa mpango wako ulikuwa umepanga kwamba akuwe bibi wa kwanza kabisa vile amekuja na haijawezekana. So what's your next plan?
The next plan. Okay, kivyangu mi venye na ningependelea Evalyne arudi kwa maisha yangu.
Ati Evalyne akuje arudi kwa maisha yako?
Yeah. Yeah, juu kwa maisha yangu amekuwa mtu wa muhimu sana. Ameact part kubwa kwa life yangu. So na hii yote nimefanya, najua ni the work of the devil. But sasa mwanaume huwezi, bibi hawezi enda nje miaka 4. Alafu kuna kwa nyanya, kuna magonjwa. So nikaamua kucome na idea moja, tafute mtu mwenye atanisikilia kwa hizo nini miaka 4. Hata mtu mwenye nilikuwa nimechukua Lucy, sikuwa na expect kama itafikia hapa. Juu Lucy nimemchukua like kama side chick, tukadate kidogo kidogo, akakuja kwangu, anakuja akienda, anakuja akienda. So hii kwenda anatumia nauli, so ikakuwa ni hard sometimes. Sometimes analala, hakuna fare. So ikabidi kamwambia acha tu stay tu. Nikamweleza kuhusu, ndio hapo ndio nilipata nguvu ya kumweleza kuhusu nani Eva. So venye nilimweleza, nilimwambia sasa hata Eva akirudi hatutakuwa tukiishi pamoja, tutakuwa tu like tuna date nje side chick ya kwetu kama main. But sasa ikafika mahali Lucy akaanza kunionyesha upendo. Sasa hapo ndio aliniconfuse, nikaamua sasa nikuwe na mabibi wawili. Yeah.
Oh, so Lucy amekuwa akikuja kwako anarudi, anakuja akirudi. Hiyo time ulikuwa mna date na yeye.
Alikuwa like side chick, eh. So hiyo time nilikuwa na respect Eva like sasa ni bibi. So na huyu anakuja akienda, ndio nisikuwe na ile kwa nyanya, kuna magonjwa. Outbreak za magonjwa ni mingi. So ndio nikasema acha tu akae tu date date tu. But sasa ikafika mahali unaona vile nimekueleza hapo nyuma. Hiyo kukuwa side chick ndio amekuja home. Imefika hadi tumeenda airport tukachukua Eva. So ni ngumu pia kulose Lucy. Yeah, juu pia yeye amekuwa mtu wa maana. Actually naweza sema amekuwa mtu wa maana. Kuna mahali nilikuwa naelekea long, anani collect. So mwisho wa siku nikaona pia yeye anafaa kwa maisha yangu. Ndio nikakuja na idea ya kutaka kuwa na bibi wawili.
So watu seme mbele na nyuma tu kabisa, unasema hawa wawili siwezi acha mmoja ama niendelee na huyu mmoja, uendelee tu na wawili.
Yeah, wawili itakuwa sawa. Na kama ikitokea nitaacha mmoja, kwa hakika nitaumia sana. Juu siwezi sema nitaacha Eva. Na Eva sijampenda juu ya hizo vitu amekuwa amefanya sijui nini. Eva amenivumilia nikiwa zero. Eva tumependana akiwa zero. So bahati ikatokea ameenda majuu, ameniprovidea, yeye hajaniruka. So siwezi.
Bro, najaribu kukuelewa sana. Naweza sema uko sawa ndio sababu ulichagua mtu mmoja maybe kwa nyanya. Naweza kuwa na kusupport percent kidogo sana. Lakini ile makosa mimi nakuwekea ni makosa moja tu. Unaona ukiwa na mpenzi wako mtu unapenda sana, ukijaribu kumake any step lazima umuinform. Sasa huku muinform, umedate na umesema umedate na Lucy 3 years.
Yeah. So hapa kwa kumuinform haingewezekana kwa sababu mahali alikuwa ndio nilikuwa nategemea. Alikuwa job na ningemwambia pengine angeharibu job. Unajua maumivu ya mapenzi ni makali. So singemwelezea. So ikabidi nimenyamazia. At least ndio akikuja Kenya nitamwambia kama tuko na yeye, nione kama anaweza ni understand, but akiwa far ni ngumu ku understand, bro. Yeah.
Ni sawa, lakini mpango wako ilikuwa sawa. Mi sijui vile ulikuwa umepanga, lakini sasa umeona penye umejikuta.
Sasa unajua Eva amekasirika, hata uliona vile alikasirika akauliza, "Oh, kumbe nimekuwa nikikutumia do unafanya hivi na hivi." So alikasirika, sijui kama anaweza kubali. So tunaweza mtafuta, sijui kama anaweza kubali kufanya nini, sijui kama anaweza kubali kukuwa bibi wa kwanza, kama yeye alikuwa wa kwanza alafu huyo akuwe bibi wa pili. Wewe unaweza sema nini, Lucy?
Aje sasa?
Wewe unaweza sema nini kuhusu hii story?
Mimi siwezi sema kitu.
Yeye amekubali.
Yeye amekubaliana tu na hiyo story.
Ako ready kwa decision yenye itakuwa imekuwa approved. Yeah. So yeye ako tayari tu kwa chochote.
Okay, so tukitafuta Lucy, naweza taka maybe nitafute, si Lucy, Lucy ako hapa. Nikitaka maybe tutafute Evalyne kuongea na yeye akatae kabisa, yaani itakuwa aje hapo? Utakuwa umechukua step gani sasa?
Sasa for me ningependa kwanza umtafute uongee na yeye, mwambie ule upendo yenye tulikuwa nayo mwanzo tukiwa zero bado iko, ndio maana sitaki kumwachilia, na ndio maana nimempea hiyo priority ya kukuwa first wife. So akikataa, maybe munitafute pia mimi, jaribu kumuongelesha, maybe anaweza kuwa amerudi down, nikuwe peke yangu nisikuwe na Lucy sasa. Yeah, maybe anaweza akanielewa.
Ni sawa vile umesema bro, unajua mimi siwezi msemea penye yako, so mimi kitu nifanye ni mtafute, alafu tuweze kuongea tujue vile inakuwa. So in the meantime guys, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wacha tuone vile tunapata Evalyne. Peace.